Mtazamaji wa Sport Kindakindaki Jamvi TV, kuelekea mechi ya Taifa Stars na Uganda The Cranes kesho Jumapili. Kwanza tunasema ni zamu yetu, 2019 ni zamu yetu. Sasa leo nimekuletea sweka nguli wa zamani wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Unamjua nani? Niko na Malota Soma Ball Juggler. Mzee mzima, mambo vipi?
Ndio. Salama tu baada siku za kazi.
Safi bana, safi.
Ndio.
Ehe, kesho bwana vijana wanaingia uwanjani.
Ndio.
Kwanza wewe unaizungumziaje mechi kesho?
Kwa kweli mechi ya kesho ni mtihani mkubwa. Kitu kinachotakiwa kufanya wachezaji wasikilize sana maelezo ya mwalimu. Pili, wajitume. Wasione kama ile mechi rahisi sana. Mechi ni ngumu kwa sababu wale washa qualify, lakini watakuja na nia kwamba wasifungwe, wasitoe aibu yao kwenye kufungwa. Kwa hiyo kitu cha kufanya wachezaji na waasii kwamba wawe waangalifu, watulivu, wacheze kama mwalimu wao anavyowafundisha, wanaweza wakafanikiwa.
Malota Soma Ball Juggler anakuambia vijana wajitume, wafate maelekezo ya walimu. Enzi zako ulikuwa na pacha wako Edward Chumila almarhum. Kwenye timu yetu unaona pale vijana gani ambao unasema huyu na huyu bwana wananikumbusha enzi zangu na marehemu Chumila?
Unajua sisi miaka ya nyuma, mimi sijaanzia kwa Edward Chumila, nimeanzia na Mogela. Mimi ni kwa pacha na Zamoni Mogela toka tuko Tumbaku, Leli mpaka nimekuja Simba. Kwa hiyo tulikuwa tunaelewana kiasi ambacho kila timu tunayokwenda tunakuwa pamoja. Sasa mimi na Edward Chumila tulikuja kukutana Simba na tulitengeneza pacha ambayo tukawa wafungaji wazuri kati yake na mimi. Sasa katika timu ya Taifa Star mimi naona pale watu ambao wanaweza kuwa pacha katika timu yetu ni Mbwana Samatta na yule Msuva. Wanaweza wakaisaidia Taifa Star kufanya mazuri zaidi. Hilo ndio naloliona kwenye timu ya taifa.
Ball Juggler anakuambia kumbe watu walikuwa wanajua Chumila ndio pacha wa Ball Juggler, lakini kumbe alianza na Zamoyoni Mogela Golden Boy Tumbaku Morogoro, eh?
Ndio.
Tumbaku Morogoro. Anakwambia hapa sasa hivi anaona Samatta na Msuva wanamkumbusha enzi zake. Lakini Juggler, sasa hivi enzi zenu, unajua mchezaji ukimwona mchezaji unasema huyu, yani ukimwona unasema huyu mchezaji, yani lile umbo hata kama ni mfupi, lakini vijana wa sasa hivi unaona kidogo miili yao midogo midogo. Tatizo ni nyinyi mlikuwa mna nini na hawa vijana sasa hivi wana nini? Mbona miili midogo midogo?
Unajua lazima nikwambie ukweli kwamba zamani wachezaji wa zamani kwanza walikuwa wanathamini sana mazoezi. Walikuwa wanafanya sana mazoezi, wanajituma, alafu walikuwa wanajitunza. Katika mpira hakuna kitu muhimu kama kujitunza. Kujitunza, unaelewa ninavyoongea kujitunza. Kwa hiyo mtu akishatoka mazoezini anatulia, anaingia kwenye mechi. Lakini vijana sasa hivi kuna mambo mengi. Sasa hivi kuna malaptop, kuna mitandao. Kwa hiyo watu wanaingia muda mwingi hawapati muda wa kupumzika. Muda wote wanachati. Sasa hiyo nao tatizo.
Juggler, nyinyi mlikuwa mnapumzika muda gani? Mkitoka mazoezi labda asubuhi mnapumzika kwa muda gani mpaka kurudi tena mazoezi? Na mazoezi mlikuwa mnafanyaje? Session tatu au session mbili?
Session mbili tu.
Session mbili, asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Na ule muda mkitoka mazoezi.
Na muda mwingi wachezaji walikuwa wanapumzika, muda mwingi sana. Yaani nakwambia ukweli kwamba wachezaji wengi wa zamani walikuwa wanapata sana muda wa kupumzika na walikuwa wanafanya sana mazoezi. Okay, huwezi ukamwambia mtu akafanya mazoezi individual kwa sababu zamani wachezaji walikuwa wanacheza kama vile sio kazi. Sasa hivi kazi. Zamani walikuwa wanacheza kama mtu anaupenda ule mpira. Kwa hiyo anaamua mwenyewe kwenda mazoezini kabla hata mwalimu hajafika. Kwa hiyo anajitengeneza, afu baadaye anakutana na mwalimu anakuwa yuko vizuri. Hiyo ndio kitu kilikuwa kinawasaidia sana wachezaji wa zamani, kwamba walikuwa wanafanya sana mazoezi na walikuwa wanajituma sana.
Sasa hivi tuna makocha wa kigeni, wachezaji kidogo angalau wanacheza cheza nje, lakini bado mafanikio yale. Hivi tunakumbuka timu ya taifa ile ya mwisho iliyotupeleka mataifa ya Afrika ilikuwa mwaka 80 80.
80, 80, 80, 89.
Sasa mpaka 80 mpaka leo tatizo liko wapi?
Tatizo unakuta kwenye mifumo yetu ya uongozi ndio tatizo. Hakuna maandalizi mazuri toka mwanzo. Leo hii chukulia mfano, kuna timu kutoka Brazil ya vijana imepotea, na ndio watakiwa watu kama wale watengenezwe kwa baadaye.
Ile watoto mtaani
Sasa matokeo yake tunakuta kila siku tunatengeneza timu. Kwa hiyo hatuwezi kufika mbali kila siku tunatengeneza timu. Tutakiwa tutengeneze timu toka mapema.
wako kwenye timu za nyumbani. Kijana gani unaona unasema huyu kijana akiweka juhudi fulani hivi anaweza akafika mbele? Kijana gani unaona?
Bwana, swali gumu sana kwa sababu Mimi muda mrefu sijafuatilia sana kwenda mpirani. Unajua tukaenda mpirani pale kidogo kuna kuoga na mizozo nini, sasa watu wengine hatupendi, sio? Kwa hiyo unakuta sijaenda mpirani kufuatilia hao wachezaji wanacheza namna gani bwana. Kwa hiyo sitasema kwamba mchezaji gani ambaye anaweza akawa ni, wapo wengi lakini bado hawajatokea kuwa kama vile. Kwa mfano leo mtu kama Mogela, tuna mtu kama Tino, ni wachezaji ambao ma striker zamani ukikutana nao pale golini unajua kwa goli lipo. Lakini sasa hivi vijana wapo lakini bado yani utulivu hakuna. Yani muhimu kama ni utulivu. Kwamba unajua nini cha kufanya katika wakati uko uwanjani pale.
Jagla, kesho vijana wanaingia uwanjani na kikubwa tu tunatakiwa tushinde, hakuna kingine. Kikubwa tushinde. Kipi vijana wafanye? Maana yake wanaweza wakakusikia. Kipi vijana hasa, yani hasa wafanye watutoe kimasomaso?
Yani kubwa la kufanya kwanza nataka utulivu na nidhamu ya hali ya juu kwenye mchezo. Yani kubwa kumsikiliza mwalimu wao anataka nini. Na kingine kikubwa hakuna zaidi ya kujituma na kukumbushana. Katika mpira bila kukumbushana hamwezi kucheza mpira, kuelewezana kwamba bwana nenda hapa nenda hapa. Mwenzako anapokuelekeza msikilize, maana kaona tatizo. Sasa unapokuwa unabisha tayari mnaingiza mgogoro katika wewe na mwenzako. Muhimu kwamba ni kujituma kwa hali na mali, watafanikiwa. Hii ni nafasi yao ya kuweka history na wao vijana wa sasa hivi.
Beki gani alikuwa unasema daya bwana huyu nikikutana naye shughuli ipo?
Zamani kulikuwa na mabeki wengi wazuri, yani wako shupavu. Kulikuwa na timu nyingi, kwa mfano ukienda kule Pamba unakutana kina Ng'ong'a, unakutana kina Jalo Maktika, ukija Pwani unakutana kina Jela Mtagwa, kina Adolf Richard. Kule Yanga kulikuwa na kina Aswile, kina Juma Chama. Bwana, kwa kweli mabeki wote zamani walikuwa wazuri, nao kunajua kuna shughuli.
Na kipa gani alikuwa unasema huyu mpaka nifanye shughuli kumfunga?
Kipa alikuwa yani shupavu alikuwa yule Kinye.
Hamisi Kinye.
Mkinye, kwa sababu alikuwa hapendi kufungwa. Mimi nimecheza naye yule Tumbaku. Yaani yule hataki masiala. Kwa hiyo toka nimecheza naye kwa kweli tumecheza Simba na Yanga, hajafungwa hata goli moja kwenye Simba na Yanga.
Mechi zote za Simba na Yanga. Hamisi Kinye. Sasa Jagla, wewe sweka wa zamani, tunaweza tukamsikia Malota mwingine katika ulimwengu wa soka sasa hivi, kwa maana umetuachia kijana hapa ambaye unasema bwana mtoto wa Malota yule.
Unajua kwenye mpira unaweza ukawa mchezaji mzuri sana lakini usitoe mchezaji. Kwa sababu unakuta je, yule mwanao anaelewa unachotaka kumfanyia au anataka kama we. Kama kweli nilikuwa na kijana wangu Nasoro, alikuwa ana uwezo lakini bahati mbaya alichelewa kidogo kupata nafasi kwa sababu mambo ya chuo, mambo ya shule. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa na uwezo wa kurudi kuchukua nafasi yangu mimi, lakini bahati mbaya mambo ya shule yalimrudisha kidogo nyuma.
Malota Soma Ball Jagla, mashabiki wa mpira mtakuwa mnaikumbuka shughuli yake akikutana akiwa na Edo, lakini mwenyewe anakwambia na Mogera ndo alikuwa sana, ilikuwa shughuli, nyasi zinawaka moto. Malota, Simba yako vipi? Au wewe ulikuwa unacheza tu Simba lakini sio Simba?
Simba iko vizuri, Simba iko vizuri. Nimecheza Simba zaidi ya miaka 9 pale mpaka nimeacha. Kwa hiyo naifahamu vizuri na nilikuwa naipenda mpaka nimechezea nimalizia pale.
Bana, Malota Soma anakwambia alikuwa Simba, amecheza miaka 9 na anaipenda Simba yake, anaipenda, anasema iko vizuri. Lakini kikubwa tunazungumza hapa timu ya taifa. Wewe unasemaje kuhusu walimu? Walimu nyinyi mmefundishwa sana na walimu wa hapa nyumbani sana, nadhani asilimia kubwa. Lakini sasa hivi unaona kuna walimu wanatoka nje, sasa hivi tuna huyu Amunike. Wewe unamuonaje falsafa zake?
Amunike sio kocha mbaya kwa sababu katokea kwenye mpira. Umeona, na kubadilisha makocha ni dunia nzima inaeleweka huko kitu kwamba timu haifanyi vizuri lazima kocha abadilike. Sasa unajua kwa nchi zetu hizi sisi bado tunahitaji kupata zaidi maendeleo ya kwenda juu. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwa na walimu ambao wazuri. Kweli wazao wapo, lakini mara nyingi inakuwa tatizo kwenye tuseme sijui TFF au tuseme uongozi, kwa sababu wanakuta bado hawaamini wa Tanzania kuwa Kuwaongoza wachezaji hao. Sasa sielewi tatizo liko wapi, kwa sababu nakumbuka Mwalimu Gwiva alishawahi kuwa kocha au Bendera na timu ikawa imefanya vizuri tu, lakini sasa hizi ni principles za sasa hivi za kisasa, kwa hiyo hatuwezi tukaziingilia, wenyewe ndio wenye maamuzi, wana mapesa.
OS.
Lakini zamani kulikuwa hakuna vitu kama hivi vya kuchukua mchezaji kocha kutoka nje. Nakumbuka ni klabu tu ndio zilikuwa na uwezo wa kuchukua kocha kutoka nje. Nakumbuka Simba na Yanga ndio waliweza kuwaleta makocha kutoka nje, lakini sio timu ya taifa.
Kuna kipindi mlikuwa na Popadic. Ndio huyu ambaye sasa hivi yuko Singida United.
Yuko hapo, nakumbuka.
Ndio aliwafikisha CAF finali ile.
Hapana.
Sio Mwalimu Kibadeni.
CAF sisi alikuwa Kibadeni. Mwalimu Kibadeni na ndiye ambaye ni mzawa.
Mzao.
Alikuwa na msaidizi wake Sheta, alikuwa Muethiopia.
Maintain Shete Ethiopia. Sawa sawa, nakumbuka. Hakuna vijana ambao unawafundisha fundisha mpira?
Mimi kwa kweli nilitoka kwenye mambo ya kufundisha, siwezi. Mimi nipo tunacheza tuna veteran basi na kuwapa maelekezo mengine vijana ambao wanataka kuelekezwa kwamba bana, mimi naona hapa nifanye nini, namuelekeza bana, hapa fanya hivi, fanya hivi hivi basi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado unaucheza mpira.
Mimi bado nipo kwenye veteran nacheza mazoezi.
Unakuwaga wapi unachezaga?
Sema kuna hii Galactico team yetu bwana ambayo ya wazee.
Ah, okay. Mnafanya mazoezi wapi?
Hiyo sisi tunakuwa tunacheza mechi tu, hatuna mazoezi.
Ah, mechi, hamna mazoezi.
Kwa mfano kama kesho tunacheza Boko kule na timu ya veteran ya Boko, na ingine timu ya Muhimbili, ndio nakufanyia mazoezi kila Jumapili na Jumamosi.
Ah, okay, kila Jumapili na Jumamosi. Malota Soma, tumeongea, umewapa nasaha zako vijana. Sport kindakindaki kuelekea mechi ya AFCON kesho Tanzania na Uganda. Leo tulikuwa na sweka nguli wa klabu ya Simba na timu ya taifa. Ukisikia tu Malota Soma, nyavu zinatikisika, goalkeeper anaenda kufuata golini. Kawapa nasaha vijana, kazi kwao. AFCON2019 zamu yetu sasa. Sport kindakindaki, asante.